Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro na pia ni mwenyekiti wa kamati ya habari na mawasiliano katika Umoja wa Maafisa Elimu Mkoa na Halmashauri, kwa ufupi naitwa REDEOA Tanzania. Ninayo furaha leo kuwaletea au kuzindua kipindi kipya ambacho tumekiita Mwalimu wa Wiki. Kipindi hiki kitaruka kwenye online TV, TV zetu tulizonazo ambayo ni EtetaTv, Engineer Baravuga TV pamoja na REDEOA TV. Kipindi hiki cha Mwalimu wa Wiki tumekiweka kama motisha, kuhamasisha ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi katika ufundishaji na kazi zetu, ili ufanisi wa kazi uweze kupanda na ufaulu wa watoto uweze kuwa mzuri. Sasa Mwalimu wa Wiki tutakuwa tunampataje? Tumeweka vigezo, ambapo tumeweka vigezo 8 ili mwalimu wa wiki aweze kupatikana. Kigezo cha kwanza ni taaluma. Taaluma tutaangalia, je, mwalimu huyu alikuwa na zana zote za ufundishaji akiwa darasani? Na tutaangalia hakuna kipindi kupotea, amehudhuria vipindi vyote na kuwasaidia watoto. Hilo tutaliangalia. La pili ni nidhamu. Kwenye nidhamu tunaangalia mwalimu anatekeleza majukumu yake kwa wakati. Hilo nalo tutaliangalia. Na la tatu ni haiba ya mwalimu, muonekano wake. Je, anaonekana vizuri kwa nadhifu na mazingira yanayomzunguka ni safi? Hilo nalo tutaliangalia. Jambo la nne tutakaloliangalia ni upendo. Mwalimu huyu anawajali wenzake. Lakini pia la tano tutaliangalia kujitoa. Mwalimu huyu anajitoa, anatoa msaada kwa wenzake na wanafunzi, anawasaidia. Lingine la sita tutaangalia usimamizi wa miundombinu. Je, miundombinu awe anatunza majengo pamoja na samani zinazozunguka maeneo ya shule na maeneo yote stahiki. Na eneo la saba ni swala zima la uhusiano. Hiyo ni eneo la saba, uhusiano. Anahusiana vipi na wanafunzi, anahusiana vipi na walimu na wenzake na viongozi, uhusiano mzuri na wale watu wote wanaomzunguka. Lakini la nane ni uadilifu. Unajua uadilifu ni swala zima la kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi. Tunaangalia mwalimu anafuata kanuni, sheria na taratibu tunazopewa na miongozo mbalimbali anaifuata ili kuweza kuisimamia na kuangalia hata miongozo mbalimbali tunayopewa. Tuna miongozo mbalimbali, lakini pia tuna ilani ya chama tawala cha CCM. Ilani ya mwaka 2020 hadi 2025. Je, tunatekeleza kwa pamoja ilani ya chama tawala? Kwa hiyo tutaangalia vigezo hivyo 8 na tutampima mwalimu na itakavyokuwa sasa. Kila wiki, kwa mfano sasa hii ni wiki ambayo tumefungua shule. Hii ni wiki ya kwanza. Kwa hiyo kipindi hiki tutakuwa tunakitoa kila Jumatatu. Tunamtoa kwenye Engineer Baravuga TV, EtetaTv, REDEOA TV, na hatutaishia katika mkoa wa Morogoro. Kwa walimu wa msingi na sekondari na maafisa ngazi zote, yani waratibu elimu kata, maafisa elimu kata, maafisa ngazi ya halmashauri, kwa sababu wote sisi ni walimu, walio wengi ni walimu. Kwa wote ni walimu. Kwa hiyo atakuwa mwalimu, italeta usawa, mwalimu wa shuleni, mwalimu wa kwenye kata ambaye ni afisa elimu kata, mwalimu ngazi ya halmashauri na mwalimu ngazi ya mkoa. Lakini tutaenda pia na mwalimu ambaye ni viongozi wetu wako huko juu, hata TAMISEMI ambao ni walimu, tutawafuata mahali popote walipo. Watakao kuwa wanafanya vizuri, tutaweka hicho kipindi cha mwalimu wa wiki mkoa wa Morogoro. Lakini tutavuka mipaka ya mikoa yetu. Tukisha anza, tunaanza hapa Morogoro. Baadaye, kwa sababu REDEOA ni nchi nzima, Umoja wa Maafisa Elimu ni nchi nzima, Tutaenda hatua kwa hatua, tutatoa ratiba, tutashirikiana nchi nzima, na hii italeta hamasa kwa walimu wanaofundisha na sisi viongozi. Itaongeza, kama vile tunavyosema kauli mbiu yetu, ushirikishaji kwa elimu bora katika mkoa wa Morogoro na nchi nzima ya Tanzania.